Mpenzi subscriber, mambo, hali yenyu, mnaendeleaje? Natumai mko wazima. Mi nilikuwa na kwa muda kidogo na matatizo ya kiafya ambayo kwamba nilikuwa nashughulikia, ndio hamjaniona kwa muda wa wiki 2 au wiki 3 hivi, lakini alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu, niko naendelea na matibabu, but I thank Allah for the gift of life. Thanks a lot kwa wale ambao kwamba wamesubscribe, ambao wametembelea hii channel na kuona na kufuatilia post ambayo kwamba hii YouTube channel inawaandalia. Mpenzi subscriber, mengi yameshatendeka na mengi yanatendeka, matukio mbalimbali ulimwenguni. Kwanza kabisa, ndugu zetu wabongo wa Tanzania walikuwa na uchaguzi wao na kulikuwako na kutoelewana na mchafuko kidogo ya nchi ambayo kwamba imeleta wasiwasi mkubwa. Sio Tanzania peke yake, sio Afrika peke yake, bali ulimwengu mzima. Kwa maoni yangu mimi kama mwanaharakati wa haki za kibinadamu mkongwe Kenya, nimeona na nikaangalia na nimekuja na baada ya uchaguzi huo na mambo ambayo kwamba yameendelea kule kwa ndugu zetu, dada zetu, wenzetu, majirani wetu wa Tanzania. Mimi kwa maoni yangu, in my opinion as a human rights activist, mimi kuna masala ambayo kwamba nimeangalia ama nime analyze. Kulikuwako na wananchi ambao kwamba raia wa Tanzania walikuwa wanapigania masala fulani fulani yanayodai haki yao, haki fulani, japokuwa haijulikani haki hiyo ni haki ipi. Na waliandaa maandamano ambao kwamba mwishowe baada matokeo ya maandamano hiyo kulikuwako na maafa, uharibifu, uporaji, nchi imegawanyika katikati. Kwa upande mmoja, rais wa nchi na watu wake na chama chake na raia wako kwa upande mmoja, na upande mwingine wapinzani wako upande mmoja, na nikiniingiza ya tatu na Gen Z wako upande mwingine. Sio Gen Z wote wana support ama wana support serikali, na sio Gen Z wote wana support upinzani. Kuna wale ambao kwamba Gen Z wanataka mabadiliko, wanataka kuboreshwa kwa uchumi, wanataka hali iwe nzuri, wanataka kuwepo na usalama, wanataka kuwepo na haki. Kuna wale ambao kwamba wanataka, kwa upande mwingine, wanataka chama kitawala cha CCM iwe imefika mahali ambapo kwamba kutawala nchi hiyo kuna wale ambao kwamba wanasema hiyo imetosha, wanataka chama kingine kitawale, na kuna wale ambao kwamba kazi yao wanataka twenda kupora na kuiba, na kuna wale wengine wanataka chama cha CCM kiendelee hivyo hivyo uongozini. Sasa nchi imegawanyika vipande viwili, lakini kuna katika hiyo vipande viwili kuna vijipande vidogo vidogo ambao kwamba watu wako na interest yao. Watu, kuna vikundi ambao kwamba wako na interest yao, interest kwa lugha ama ninaweza kusema maslahi, yeah. Interest ni maslahi, yeah.
Kwa mimi kama mwanaharakati wa haki za kibinadamu nimeangalia na nikakuja na fikra ama nimekuja na maoni ama nimekuja na nimeangalia na nimekuja na mambo yamenikujia kwa kichwa, yani mambo ambayo kwamba nimeyasoma. Moja ya kwamba baada ya uchaguzi kuna masala ambayo kwamba yalikuwa hayajulikani na sasa yamejulikana wazi. Pili, wale ambao kwamba walikuwa wanaandamana wanataka mageuzi, wanataka nini, wanataka nini, wamefaulu pakubwa kwa sababu sauti yao imeshasikika duniani nzima. Kuna nchi ama kuna watu duniani hawakuwa wanajua kuna nchi inaitwa Tanzania, lakini sasa wameshajua Tanzania. Pili, wamejua Tanzania kuna vyama vya kisiasa CCM, Chadema na vingine, na wamejua Tanzania kuna rais ambao kwamba wengi wao ama baadhi yao wanaona kwamba ni muhimu kuwepo na mageuzi ya katiba. Na wengine wanasema wao wanataka tu amani, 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 nenda amani kurudi, amani mbele, amani nyuma, amani kila, hawataki kujua nchi inakwendaje, lakini kuwepo na amani. Kuna wengine wanasema ili amani iwe lazima kuwepo na haki. Yeah. So the justice comes to in front or the justice come first. Haki kwanza, alafu amani nyuma. Sasa hiyo haki ni haki ipi? Mimi kwa ufafanuzi wangu mmoja, mnajua kama mwanaharakati wa haki za kibinadamu Kenya, na kwa nini ujuzi ambao kwamba nao katika masala ya haki na kupigania uhuru na kupigania usawa na mambo mengine, lazima ije wazi katiba ambayo kwamba mnaitaka ama mnataka mageuzi fulani. Inafaa Tanzania wasione mageuzi moja tu ya mambo ya uchaguzi peke yake. Yaani katiba izungumzie mambo ya uchaguzi. Sasa mnataka muzungumzie shikio linauma, lakini katika ile shikio ili lisiume, shikio liko na kichwa, kichwa liko na shingo, shingo naye limeshikiwa na mwili. Umeshanielewa? Sasa katiba ni engine ya gari. Engine kuna carburetor, engine kuna crankshaft, engine kuna exhaust pipe. Gari lina hiyo. Gari bila engine si gari, ni mkebe, ni ovyo. Sasa kwa hiyo gari, ili gari itembee lazima engine yake iwe sawa sawa. Sasa katiba ndiyo engine ya nchi. Katiba si masala ya uchaguzi peke yake. Kuna masala ya uchumi, kuna masala ya usawa, kuna masala ya maendeleo, kuna masala ya usalama, kuna masala ya kazi, kuna masala ya elimu, kuna masala ya uongozi, kuna masala mengi. Kama vile sisi tulikuwa tumeanza kama Wakenya, tulianza kupigana hii mambo ambayo Tanzania wanapitia leo. Tulianza naye mbeleni. Tulijaribu, lakini tukakuja tuangalia hatukufaulu wakati huo. Tukakaa chini tukaangalia ni wapi ndio tumekosea, wapi ndio ndipo ambapo hatujafaulu. Tukakuja kuangalia matatizo. Licha ya Moi, President Moi na wengine walikuwa wako kwa uongozi, walikuwa wanatumia katiba ya zamani, inawapa nguvu. Katiba inawapa nguvu. Wakati walikuwa ni chama kimoja ya KANU, hakuna chama kingine. Sasa ili KANU tuiponde, tukasema lazima kuwepo na mageuzi.
Ndio kukakuja na ile mageuzi ya kuondoa ile repel, ya kuondoa ile kipengee ambayo inasema chama ni kimoja, ndio baba ndio chama, iondolewe. Tukaenda uchaguzi, na hii ilipoondolewa tukaenda na uchaguzi, tukaenda uchaguzini, lakini KANU ikatushinda, KANU ikarudi, Moi akatawala, umabavu ukaendelea, mauaji yakaendelea, uporaji wa pesa zi golden bag na mambo fulani fulani ya wizi ikaendelea. Tukarudi tukakaa, tukaona ni matatizo gani hapa. Tukaona tumeshughulika na mambo ya uongozi peke yake, lakini mambo ya uchaguzi peke yake, lakini wacha tuache tuseme reform, total dismantling of the constitution, the old constitution, ni kuibomoa katiba ya zamani yote na tuanzie chini. Ndio tukaenda tukafanya constitutional reform, mambo ya katiba. Ndio katiba yetu tukaibomoa, tukakuja na tukaanza kutengeza katiba mpya ambayo ilizinduliwa 2010. Katiba hiyo ina mambo mengi. Nilikuwa nawaomba tu wa Tanzania waangalie katiba ya Kenya. Ende tu kwa Google, type Constitution of Kenya ama katiba ya Kenya, uangalie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Licha bado sisi wa Kenya bado tuko na uongozi mbovu, lakini si sana. Sauti ambayo kwamba tuko naye hapa ipo ndani ya katiba. Umenielewa? Mambo ambayo kwamba saizi tuseme okay, tuondoke hapa twende tukamfurushe rais ama tufanye rais. Rais Ruto mpaka leo katika shingo yake ana mashtaka, ana lawama kubwa. Aliamuru polisi wapige wananchi risasi kwa bunge. Swala ni je, wananchi wana haki ya kwenda bungeni ama hawana haki ya kwenda bungeni? Katiba ya Kenya inampa mwananchi nafasi ya kupiga kelele, ya kuandamana, ya kuingia katika ofisi za serikali peaceful, vile kubeba mawe, vile kupigana, vile uporaji. Mnaweza kwenda mkakaa hapo mlangoni huko, mkae hapo kutoka asubuhi mpaka jioni, ama mkae hapo kabisa. Picketing hii inaitwa picketing. Alafu kuna ile kusubmission of the petition. Mnaandika, mnasema sisi hatutaki mtu fulani, mnachukua signature ya watu wote mnapeleka. Kuna ile ambayo mnaandamana haswa, iko ndani ya katiba. Na wakati wa kuandamana hauombi ruhusa kutoka kwa polisi ama kwa serikali. Katiba imepatia ruhusa. Unaandamana peacefully, unarmed. Mimi nilikuwa naomba ndugu zangu wa Tanzania, muangalie upya katiba yenu, mubomoe katiba yote na muanze kuitengeza. Kila mtu ahusike, kina mama, walemavu, wazee, viongozi wa polisi, viongozi wa jeshi, viongozi wa siasa, viongozi wa makanisa, viongozi wa misikiti, wazee wa vijiji, viongozi wa makabila, wote waingie kule watengeze katiba moja ambayo kwamba itasimamia mambo ya uchumi, mambo ya haki, mambo ya utalii, mahusiano ya nchi ya Tanzania na nchi zingine, mambo ya uchumi, mambo ya kazi, mambo ya usawa, mambo ya haki, mambo ya maandamano, mambo ya nini, yote mweke huko, na mambo ya uchaguzi na vile mtachaguana, yote ingia hapo. Hiyo ndio suluhisho ambayo kwamba nilikuwa naomba ndugu zangu wa Tanzania wa Bongo wafikirie. Mimi ni The One Man Army TV, nitakuja baadaye. Asanteni.